Chetu cha leo kina ajenda mbili tu. Ajenda ya kwanza ni kusaini mikataba ya kuuziana hisa kati ya Zora Kabwe Katanga na Mr. Joel Kisu. Ajenda yetu ya mwisho ni makabidhiano tu. Natumaini kila mmoja wetu nilishamrushia kwenye email yake. Yep. Lakini pia nimekuja na kopi. Kwa hiyo itatusaidia kila mmoja wetu kupitia vizuri, haone kilichoandikwa humu ndani.
Unaweza kuendelea?
Yeah.
Sina hisa zozote kwenye hii kampuni.
How?
Ni kweli nilikuwa ni shareholder na mjumbe kwenye hii board. Lakini muda mfupi uliopita mimi na mwenyekiti Mr. Katanga tumetoka kuuza hisa zangu zote kwa Mr. Sanga.
Iko hivi, hisa zako ukimuuzia baba hatuwezi kufanikiwa kabisa, lakini ukimpa mtu mwingine tunaweza kuwadhibiti. Kwa ajili ya Vida na kuilinda hali yako wewe kwenye kampuni, unapaswa kunipa hisa zako zote. Unapaswa kuniamini Zora, kama mimi ninavyokuamini na kukuambia siri zangu. Vida si mtoto wa Katanga na Teddy, ni mtoto wangu mimi na Lea. Yes.
What?
Hivyo wewe umechanganyikiwa?
Najua ninachokiongea na niko timamu. Hii ni siri ya muda mrefu sana, na siri hii anaijua Lea na mimi tu, na wewe ndio umekuwa mtu wa tatu. Unaweza kuniamini Zora?
Nahitaji sahihi yako ni kwa ajili ya oda ya majiko mapya hoteli ya Dodoma.
Mimi si saini ama vitu vya Kiingereza bila Jagwa. Mpaka Jagwa aje ndo na sign, siwezi kusaini hivyo vitu.
Na sitaingia boardroom bila kukamilisha hii oda.
Amesaini.
Kwa sahihi yako wewe na Katanga, kuanzia sasa rasmi hisa zako ni mali za Sanga.
Naomba uniamini Zora.
I do trust you.